Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
WCB Wasafi ni record label ambayo mpaka sasa ina wasanii 7, yani Diamond Platnumz CEO himself, Queen Darleen ambaye pia ni dada wa Diamond Platnumz kwa upande wa baba, Harmonize Konde Boy kutokea Mtwara, Rayvanny ambaye alitoka Tip Top, Rich Mavoko ambaye yeye alikuwa akisimama mwenyewe na baadaye kujoin Wasafi, Lavalava ambaye yeye alianza kuonekana baada ya kufanya cover ya Diamond ya Je Utanipenda, na Mbosso ambaye kwa sasa ndiye msanii wa mwisho kusainiwa kwenye lebo hiyo, ambaye yeye alitokea kwenye kundi la watu wanne, yani yeye, Aslay, Enokibela, Beka Flavour, kundi ambalo lilikuwa linafahamika kama Yamoto Band, ambaye baada ya kundi kuvunjika alijoin Wasafi. Kila msanii kutokea WCB Wasafi ana tabia zake ambazo ziko tofauti na nyingine ambazo zinaendana na wasanii wenzake, na kila siku tutakuwa tukikuletea kila tabia za wasanii kutokea WCB, lakini kwa leo acha tuanzie na Rich Mavoko. Rich Mavoko alikuwa akisimama mwenyewe kwenye muziki toka mwaka 2011 na kuachia ngoma zake kali kama Uzuri Wako akiwa na Jocelyn, Follow Me, One Time, Pacha Yangu na nyingine kibao ambazo kwa kipindi hicho zilitamba kinoma, na hadi kufikia mwaka 2016 ambako alisign rasmi kuwa chini ya WCB Wasafi kwa ngoma yake Ibaki Story na kuwa miongoni mwa wasanii wa WCB Wasafi. Na akiwa WCB Wasafi aliachia ngoma kibao kama Sherii alomshirikisha Fid Q, Kokoro ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, Show Me akiwa na Harmonize, Watakubali, Rudi na nyingine kibao. Chini ya Wasafi, Rich Mavoko anasimamia muziki wake na mameneja wawili, Babtale na Sallam SK. Rich Mavoko ana watoto wawili wa kiume ambao wote wana mama tofauti tofauti. Mmoja ana miaka 5 na mwingine ana miaka 2, na wa kwanza anaitwa Wilbard na wa pili anaitwa Wenceslas. Richard Mavoko anaonekana kuwa tofauti sana na wasanii wenzake, na hizi ndizo tabia za Richard Mavoko ambazo ziko tofauti sana na wasanii wenzake wa WCB Wasafi. Sio mtu wa starehe, tofauti na wasanii wenzake. Richard Mavoko anaonekana kuwa sio mtu wa outing nyingi wala kuwa mtu wa kwenda sana sehemu za starehe, na hii inadhihirishwa na sehemu mbalimbali ambako wasanii wenzake huenda kwa pamoja ku have fun, lakini yeye huwa haonekani. Sio mtu wa kufungamana na kusindikizana sana na wasanii wenzake. Swala hili la Rich kuto kuongozana sana na wasanii wenzake limeonekana kuwasumbua sana wengi vichwa na hadi kuibua tetesi kuwa huenda hayupo tena WCB Wasafi au labda atakuwa hana maelewano mazuri na wasanii wenzake. Richard Mavoko amekuwa haonekani sana akiongozana na wasanii wenzake hata kwenye matukio ambayo huwakusanya wasanii karibu wote, hata kwenye mkutano wa juzi wa Diamond Platnumz na waandishi wa habari ambako wasanii wote wa WCB Wasafi walikuwepo, lakini yeye hakuwepo, ingawa management ilidai kuwa alikuwa location akishuti video yake mpya. Hata hivyo, yeye mwenyewe kwenye moja ya interviews ambazo aliwahi kuzifanya alidai kuwa yeye yuko WCB Wasafi kwa ajili ya muziki na muziki sio kufatana fatana. Kuwa msiri sana wa mambo yake. Hii pia inaonekana kuwa ni tabia ya Rich Mavoko ambaye yeye tofauti na wasanii wenzake wa WCB Wasafi, yeye si mtu wa kuweka wazi sana mambo yake kwenye mitandao. Hata swala la watoto, si wote waliokuwa wakifahamu kuwa Rich Mavoko alikuwa na mtoto, na hata si wote pia wanawafahamu watoto hao, kwani amekuwa sio mtu wa kuwapost wala kuweka hadharani, na hata familia yake pia sio mtu wa kuiweka hadharani. Hata hivyo, Rich Mavoko pia si mtu wa kuweka mahusiano yake wazi na amekuwa msiri sana juu ya swala la mahusiano yake, ingawa zipo tetesi kuwa anatoka kimapenzi na mwanamuziki mwenzake Lulu Diva, ila wawili hao wote wamekuwa wakikanusha taarifa hizi. Sio mtu wa mitandao sana. Rich Mavoko pia anaonekana sio mtu wa kuposti sana kwenye mitandao yake kama wasanii wenzake wa WCB, na hata ukifuatilia page yake ya Instagram utagundua kuwa amekuwa mvivu sana wa kupost. Anaweza akaposti leo akakaa hata siku 2-3 bila kupost, na hadi sasa ana mwezi hajaposti kitu chochote kwenye mtandao wake huo. Sio mtu wa kufata mkumbo. Kitu kingine kilicho tofauti kwa Richard Mavoko na wasanii wenzake wa WCB, yeye anaonekana kutokufuata sana mkumbo wa wasanii wenzake. Hata ukichunguza utagundua kuwa wasanii wenzake wanaweza kufanya jambo kwa pamoja, lakini yeye asilifanye. Mfano mzuri ni wakati Wasafi TV inaanzishwa, ambako karibu wasanii wote wa WCB Wasafi waliweka lebo ya Wasafi TV kama profile picture zao kwenye Insta, lakini yeye hakufanya hivyo.
Hata hivyo, toka achie ngoma yake alomshirikisha Pato Ranking, hajaachia ngoma yake nyingine zaidi ya kusikika kwenye ngoma ya Lulu Diva aliyoshirikishwa, ingawa Babtale kwenye mkutano wa Diamond Platnumz na waandishi wa habari alidai kuwa wiki ile ndio ilikuwa wiki ya Rich Mavoko kuachia ngoma yake, ingawa so far hatujasikia chochote kutoka kwa Rich Mavoko. Maybe tuzidi kusubiri. Sasa ili kuwa karibu na utafiti huu, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu at SamMisago, kwani kila siku tutakuwa tukikudropia kitu kipi ambacho hukifahamu na kukujuza zaidi kwa vile ambavyo huvifahamu. Hakikisha pia unatembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.